Wakati uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour ukiwa umekamilika nchini Marekani, ambapo nchini Tanzania unaanzia jijini Arusha Aprili 28, 2022. Tunakuletea kwa kifupi mwonekano na historia ya studio ilikotengenezwa filamu hiyo. Studio za Paramount Pictures zilizopo Hollywood, Los Angeles nchini Marekani ndipo The Royal Tour ilipotengenezwa. Studio hizi ni za tano kwa ukongwe duniani, huku zikishika nafasi ya pili nchini Marekani kwa kuwa studio za filamu zilizoanzishwa miaka mingi zaidi iliyopita. Paramount Pictures zilifunguliwa rasmi mwaka 1912 na mtayarishaji wa filamu Adolf Zukor akiwa na waigizaji wa kike na wa kiume wapatao 24, ambapo inatajwa kuwa hiyo ndiyo sababu nembo ya studio hiyo kuwa na nyota 24 zinazozunguka kama ishara ya kuwaenzi wasanii wa kwanza kabisa wa studio hiyo. Zukor ambaye alikuwa na asili ya nchini Hungary alianzisha studio hizo kwa kushirikiana na wenzake William Wadsworth Huntington na Jesse Lux, ndio walioshirikiana kwa pamoja kuanzisha studio hizo Mei 8, 1912, mpaka sasa zikiwa na umri wa miaka 109. Mwaka 2014, Paramount Pictures yenye makao makuu yake katika mtaa wa Tetra 5 Melrose Avenue, Hollywood, California, zilitangazwa kuwa studio za kwanza duniani kusambaza filamu zake kwa njia ya kidijitali pekee na kuweka rekodi ambayo mpaka sasa haijavunjwa. Kama ilivyoelezwa, studio hizi ni za tano kwa ukongwe duniani, ambapo studio ya kwanza ni Gaumont Film Company ya Ufaransa iliyoanzishwa mwaka 1895, ikafuatiwa na Pathé iliyoanzishwa mwaka 1896 na baadaye Titanus ya mwaka 1904. Studio nyingine kongwe ni Nordisk Film Company iliyoanzishwa mwaka 1906 na Universal Studios iliyoanzishwa mwaka 1912, ambayo pia inashikilia nafasi ya kwanza kwa kuwa na umri mkubwa zaidi nchini Marekani, ikifuatiwa na Paramount Pictures. Filamu ya kwanza kutengenezwa katika studio hizo ambazo ni mwanachama wa MPA, yaani Motion Picture Association, ni Les Amours de la Reine Elizabeth iliyotoka mwaka 1913, ambapo mhusika mkuu alikuwa ni mwanamama Sarah Bernhardt. Miongoni mwa filamu maarufu zilizotengenezwa chini ya studio hizo ni pamoja na Titanic, Transformers, Iron Man, Star Trek, War of Worlds, Kung Fu Panda 2, Mission Impossible 2, World War Z, Monsters vs Aliens na nyingine nyingi. Hizo ndizo studio za Paramount Pictures zilizotumika kutengeneza filamu ya The Royal Tour. Makala haya yamesoma kwako na mimi Nezia Morris. Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers. Twitter ni Global Habari.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.